ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Watazamaji wetu wapendwa, tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu kabisa katika ukumbusho wetu wa leo, na bado tuko tunakumbushana kuhusiana na nini baada ya Ramadhani, na leo tutakuwa katika alwaqfatu assadisa, kisimamo cha saba. Na kisimamo cha saba ni tunatakiwa tujiulize, je, funga yetu na kusimama kwetu usiku wa Ramadhani kumekubaliwa? Kisimamo cha kwanza ilikuwa madha stafadna min Ramadhani, je, tumefaidika nini na Ramadhani? Sasa leo tunatakiwa tujiulize, kwa wale ambao mnanisikiliza na kwa wale ambao labda baada ya kunisikiliza ujumbe huu mtaufikisha kwa wengine, ni kwamba je, jamani, funga yetu imekubaliwa? Swali ambalo halifai kutoka katika akili ya Muislamu. Je, kusimama kwetu usiku kumekubaliwa? Na nani mwenye kukubali funga? Na nani mwenye kukubali kusimama kwetu kwa usiku? Ni Allah Jalla Jalal, kwa sababu yeye ndiye alisema asaumu li wa ana ajzi bi, funga ni yangu na mimi ndiye nitakaye ilipa hii funga. Sasa inatakiwa swali hili lisiwe ni lenye kutoka katika akili zetu. Wale waliofuzu au waliofuzu Ramadhani ni wale ambao wamefunga kweli kweli mchana, hawakufunga kula na kunywa peke yake, bali wamefunga na mambo mengine ambayo hayafai, ni ya haramu, hayajuzu. Wakafunga kula na kunywa na wakafunga mambo mengine ambayo ni haramu, na vile vile wakasimama kihakika usiku miongoni mwa masiku yote ya Ramadhani, kwa hakika, kwa ukweli, kwa sawa, wakalia, wakanyenyekea, wakaleta kwa wingi adhkar, wakaleta kwa wingi istighfar, na wakafanya milango mingine mingi ya khairi. Hakuna mlango wa khairi wowote ambao alikuwa yeye anaujua isipokuwa alipita mlango ule, alipita mlango ule ili kuelekea au kufika au kujikurubisha kwa Allah. Akapita mlango ule, akapita mlango ule. Sadaqa, kufuturisha, kulisha chakula, kutoa sadaka, kutoa zaka, na milango, kila mlango miongoni mwa milango ya khairi, yeye alikuwa mstari wa mbele katika kutekeleza. Kwa hivyo yote hayo yalifanya. Lakini pamoja na hivyo, pamoja na funga, pamoja na kusimama usiku, pamoja na kulia, pamoja na kunyenyekea, pamoja na adhikari kwa wingi, pamoja na istighfar, lakini akawa ana hofu, alkhauf, ana hofu, kwa sababu kukubaliwa na kutokubaliwa kwa amali si wewe na mimi, ni Allah. Sasa hii ni miongoni mwa sifa ya waumini, ya kwamba wanafanya amali, wanafanya vitendo vilivyo vizuri, wanafanya ibada, kisha wanakuwa na hofu, hofu kama amali hiyo imekubaliwa au la. Wana hofu, kweli nimefunga, Je, funga yangu imekubaliwa na Allah? Kweli nimeswali usiku. Je, kuswali kwangu usiku kumekubaliwa na Allah? Je, nililia? Je, kulia kwangu kumekubaliwa na Allah? Nilinyenyekea? Je, unyenyekevu wangu umekubaliwa na Allah? Kweli nilileta adhkar na lile kumi la mwisho kaleta kwa wingi Allah usiku ule, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Je, adhkari zangu hizi na nyingine zile za asubuhi na nyingine zimekubaliwa? Nilileta istighfar kwa wingi. Je, istighfar zangu zimekubaliwa na Allah? Anajiuliza vile vile, je, kweli hii funga yangu nilifunga kwa nia nzuri na nilifunga kwa ikhlas kwamba namfungia Allah, au kulikuwa na mambo mengine katikati hapa ambayo yanajulikana na Allah, mimi nayajua, lakini nayakazia, nayaficha? Kwa hivyo hili ni suala muhimu, na biidhnillahi taala katika kisimamo hiki, kwa sababu tunataka kuingiza baadhi ya fikra ambazo zinatakiwa ziwe kwa muumini, ziwe kwa Muislamu. Biidhnillahi taala ukumbusho huu tutakuwa ni wenye kuendelea katika ukumbusho wetu utakaokuja. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.